إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم أعذنا من النار يا رب. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kucha Mungu, kufuata tulioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaacha yale ambayo tumekatazwa. Tafsiri fupi sana hapo. Allah anatuasa tuwe na ucha Mungu. Anaanza katika aya nyingi zile za kutupenda, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, lakini mbele ataweka ujumbe akituita hivyo, akisema tumche Mwenyezi Mungu, anasema lazima tuambie hivyo, na kisha atatupa ujumbe katika aya niliyoanza nayo hii, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, kuweni wa kweli, semeni kweli na fanyeni kweli. Allah anasema yuslih lakum a'malakum, mkiwa hivyo wa kweli Allah atawatengenezeni mambo yenu. Kinyume na hivyo, na maana kama tutakuwa waongo waongo warongo hivi na vile, Allah atatuharibia mambo yetu. Na wengi maisha tunaona kama yanakwenda, lakini mwisho wake mara nyingi yanakuwa ni mabaya. Tunaachana kukamatana na ukweli, ambapo Allah aliposema tukiwa wa kweli, yuslih lakum a'malakum, na tena wayaghfir lakum dhunubakum. Utangulizi tu katika swala la uchamungu, ndugu zangu katika imani. Tuko katika siku yetu ya Ijumaa, siku tukufu, siku kubwa yenye fadhila nyingi. Tuliwahi kuizungumza si miezi mingi, lakini Ijumaa hii walipewa hata ndugu zetu huko nyuma waliyepewa, waziheshimu, waiheshimu na waitumie Ijumaa hii. Katika hadithi siku moja nikisoma, hii siku ni siku moja katika siku moja bora sana. Hata hawa waliopita waliipewa siku hii, walakin ikhtalafu fihi, wenyewe wakakhtalifiana, kwa nini iwe Ijumaa? Fahadana Allah, Allah akatuongoza sisi tukaipokea. Moja katika fadhila zake, alafu niingie katika mada yangu tutazungumza leo Ijumaa hii ya leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea katika zawadi tuliyepewa. Mtu akaja zake tu vizuri tu mapema hapa, akawa aliingia, akaingia msikitini, akakaa, akatulia, akamsubiri imamu amepanda kama hivi, anatoa hutuba. Kisha wakati imamu alipopanda, akaachana mambo yake yote yote yote, asigusane na kitu chochote. Akakaa akasikiliza tu hutuba mpaka ikaisha. Allah anamsamea madhambi ya siku 10. Tena sio yaliyopita, yanaanza Ijumaa hii hadi Ijumaa ijayo. Unapata msamaha wa Allah. Ni katika ubora wa siku ya Ijumaa. Umeingia hapo bado hujaswali, yaani ukaingia ukakaa ukasikiliza tu, ukakaa kimya ukasikiliza hutuba. Vigezo na masharti, usiguse guse hata kitu kingine, alafu hata kimchanga kiko kinakukera usichukue, unahangaika hivi. Katika huo mchanga Mtume alitolea wakati ule wakiwa wanasali kwenye mchanga. Sisi tuachane na vitu vyote, hata simu yako usitoe, unabonyeza bonyeza. Ukifanya hivyo vigezo tu unapata msamaha wa Allah. Ubora wa siku ya Ijumaa Allah alituongoza sisi tukaipokea. Walipewa ahlul kitabi pia waitumie Ijumaa, ndio siku yao kubwa ya ibada, kwa sababu panapatikana msamaha na faida nyingi sana. Waliigeuza siku hiyo kama leo mnavyoiona, labda ni siku ya majonzi. Leo hata mabucha mengine mengi hayajafunguliwa, hata wachinjaji wakubwa hawakuchinja. Leo ni siku ya nuksi. Aliuawa Nabiullahi Isa, ni kweli? Alafu ikawekwa siku ya Ijumaa, alafu imewekwa ni siku ya masikitiko. Imani yetu ya Kiislamu inasema nini? Na wewe hiyo inakuhusu nini?
Leo itakuwa ni siku ya majonzi, baada ya siku mbili tatu kutakuwa ni siku kuu na sherehe. Hazituhusu. Haramun alaina, sisi ni haramu. Haikuhusu, fanya kazi zako, fanya ibada zako. Tunasomeshwa na ulama wetu wakubwa katika uharamu uliowekwa. Hata mtu akanunua tikiti akasema hii tikiti leo ni la sikukuu hii ya leo, Krismasi au leo ni Pasaka, mtu akalikata basi nakula ili tunda kwa ajili hiyo. Tunaambiwa mithili yake ni sawa na mtu amechinja nguruwe anakula. Jinsi sisi ambao zile ayadi hazituhusu kwa sababu zimezuliwa mambo mengi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, ndio naanza hotuba yangu, wa qaulihim, na kauli ya hao manaswara, inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulallah, mimi Mungu eti nimemuua Nabiullahi Isa alayhi salam, mjumbe wangu mimi, alafu nimpeleke nikamwache au wao eti hivi kama mbuzi inachinjwa. Allah anasema katika Qur'an, wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulallah. Allah anasema wama qataluhu wama salabuhu, hawakumuua Nabiullahi Isa alayhi salam, wama salabuhu, na wala hawakumsulubu msalabani, walakin shubbiha lahum, walifananiziwa mtu mwingine, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Allah subhanahu wa ta'ala alimpaiza kwenda mbinguni, alimnyanyua kwenda kwake. Hapo tunafikia Waislamu tuko hivyo, na wao wanachukulia pia katika kipande kauawa, kakaa kaburini siku tatu, alafu akatoka kaburi kapasuka, alafu akapanda. Kwenye kuja kupanda tunaunganika, lakini tunatofautiana katika sehemu ya kwamba nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala ati ameuawa, akachinjwa, akasulubiwa. Qur'ani sisi inakataa akida hiyo. Sisi kwetu sisi katika Uislamu hapana, habari hiyo sivyo. Allah anasema wao hawakumuua na wala hawakumsulubu, walakin shubbiha lahum, walifananiziwa mtu mwingine. Tuzama katika imani, Allah akaenda akafika katika aya hii ni ndefu, akasema wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakki minhu, kuna waliyekuwepo siku ile wakati Nabiullahi Isa anachukuliwa na anapandishwa kwenda mbinguni, na kisha wenyewe kwa wenyewe katika wale waliokuwepo wakaja wakakhtalifiana, wakawa hawafati elimu iliyokuwa sahihi illa tibaa dhanni, ila wakawa wanafata dhanni, wama qataluhu yaqina. Allah akarudia kwenye aya hii ambayo ipo katika surati Nisa, ukifungua msahafu aya 158, hakika hawakumuua bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Allah alimpandisha kwake na Allah ni mshindi, hashindwi na lolote. Mfano wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwa anasali, Abu Jahali kasema huyu Muhammad leo anajigamba kwa wenzake, alikuwa mazee yale ya Kikuraishi yale. Leo Muhammad ameshazoea zoea, akija akisali hapa leo mimi ndio nitamuonyesha, ndio siku yake ya mwisho. Naliona jiwe ile nitanyanyua wakati amesujudu, na mimi leo nammaliza. Mtume akaja kafika zake pale, Mtume akaanza kusali. Alivyokwenda anasujudu, jamaa amenyanyua jiwe ile, anakwenda pale. Wakati amelinyanyua, Allah alichomuonesha wengine hawakukiona. Wangi aliopiga kijiji kizima kilishtuka, na huku analia, wacha nini mzee wewe? Anasema nilikuwa namezwa sijakiona. Jiwe lake linarudi nyuma, Mtume kamaliza kusali na akaondoka zake. Hatuko kwenye kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko na Nabiullahi Isa alayhi salam. Allah anamsema ya kwamba Nabiullahi Isa hakufariki, hakuuawa wala hawakumuua. Kwa hiyo katika hilo sisi leo halihusiani na sisi, kwa sababu Qur'ani ndio muongozo wetu, na Allah subhanahu wa ta'ala anatufunza yeye dini, na hiyo ndio sisi tunatakiwa kufata. Ad-dinu al-islami aqidatun wa sharia fa asasuha al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Imani yako ya Kiislamu ambapo itakufanya na wewe uwe Muislamu ulionyooka, akida iwe katika moyo, Qur'ani itakachokufunza maneno ya Allah, haya ndio unatakiwa uyashike. Na misingi yote ya dini tunaichukua kutoka katika Qur'ani, na katika hiyo misingi sisi tuna imani kuu sita.
Ukiacha moja, ukiipindisha moja, hauko katika imani ya Uislamu, umetoka. Imani hizo kuu sita ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika zake, na kuamini vitabu vyake, Qur'ani na Injili na wenzake kina Zaburi na Torati, kuamini mitume wake. Katika Qur'ani wametajwa 25, japo watakuwepo ni wengi wengine ambapo huko nyuma hawakutajwa, lakini katika Qur'ani mmoja wao Nabiullahi Isa alayhi salam. Vile vile na kuamini siku ya mwisho, wa bil qadar, na kuamini qadar, uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote yametajwa katika kitabu chetu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima imani hiyo uwe nayo na umeishika madhubuti. Al-imanu birrusul wajibun min wajibati al-iman, kuamini mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika wajibu wa imani zetu sisi, na hatumwamini mtume wetu tu, tunaamini wote wale 25 akiwemo Nabiullahi Isa alayhi salam. Huwa rasulun, yeye ni rasul, walaisa ilahun, na wala si ilah, wala ibnullahi, wala sio mtoto wa Allah. Ukitaka kuyajua hayo, kila siku unaambiwa soma Ikhlas tatu, soma hivi, qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid. Allah hakufanyaje? Hakuzaa. Na Allahu huwa al-ahad, na Allah ni mmoja tu, wa huwa fil arsh, fawqa al-arsh. Sasa sisi katika imani hiyo, katika kuamini hawa mitume, hatumkanushi hata mmoja. Faman ankara ayya rasuli min rusulillah faqad kafara. Mtu akisema huyu si wetu, huyo simtambui, huyo si hivi, hapana, utakuwa umeshachengua katika zile nguzo za imani sita ukumwamini mitume. Kwa hiyo Nabiullahi Isa alayhi salam huwa rasulullah, ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Warusulu basharun makhluquna laysa lahum min khasa'is ar-rububiyyati wal uluhiyyati bi shay'in. Ukishaambiwa mtu ni nabii na huyu mtu ni mtume, yeye ni mwanadamu na amezaliwa na mwanadamu na asili yake ni udongo, hatokani na wala haunganiki, hana khasaisin, hana mahusiano yoyote arububiyya wal uluhiyya na uungu wa aina yoyote, kama yadai nasara, kama vile wanavyodai manasara. Wako wanaosema Isa ni Mungu, Isa ni mwana wa Mungu na mama yake ni katika watakatifu watatu, na kuna saa watu wanamuomba Mungu, wanageuka wanamuomba na huyu mwana wa Mungu, na kuna saa wanaenda kuomba kwenye lile sanamu la Bikira Maria, nalo watatoka na sala pale maalum, ili kuwajua hawako katika dini. Allah anasema katika Qur'an, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithun thalatha. Allah anasema wamekufuru wale ambao wanasema Allah subhanahu wa ta'ala ana vigawanyo vitatu, vyote vikuu hivi vinafanya kazi pamoja. Wa hadha shirkun akbar, ni shirki kubwa sana. Allah akasema laqad kafara alladhina qalu, wamekufuru, si Waislamu hao, hawako katika dini hao, ambao wamesema inna Allaha thalithun, ambayo ndio itikadi za utatu mkuu mnaousikia. Wama min ilahin illa ilahun wahid, hakuwa Mungu ila Mungu ni mmoja wa pekee. Isa nabiyullahi rasulun min Allah, Isa nabii wa Mungu, ni mjumbe wa Mungu, alitumwa duniani kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu na kuwaongoza watu ila siratil mustaqim. Kwa hiyo mitume hawa uhusiano wao, maisha yao ni ya kibinadamu. Watalhakum khasaisul bashariyati min almaradhi, wanapata yale yote anayeyapata mwanadamu mwingine wa kawaida katika maradhi, walmauti na kufa wote, walhajatu ila taami washarabi, wanapata mahaja za kawaida, kuumwa na njaa wapate chakula, kusikia kiu wakanywa. Hao ni viumbe, ila wao Rasulullah, kama yeye huyo ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanatumwa kufikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika akida yetu sisi Nabiullahi Isa, kama hii siku leo zitawekwa za masikitiko, siku za nini, itaenda kuonyeshwa namna vile anavyouawa. Watu wengi wataondoka, watakuja kwenda baadaye, wanakwenda kuangalia, zinawekwa picha za uongo, watu wanasikitika, angalia anavyouawa, angalia anavyofanya hivi, wanajengwa hisia, na hisia inajengwa katika mazingira hayo ya kutizama na hivi na vile, ni uongo. Qur'ani kisha kwambia kitu hicho ni uongo, ni Allah subhanahu wa ta'ala amesema ni uongo.
Tuone siku ile Nabii Isa anaondoka, aliondokaje? Katika tafsiri ya aya hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema, wa fi qawlihim, na katika kauli yao hawa manasara, inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulullah, kwamba ati tumemuua, ameshakufa Nabiullahi Isa mwana wa Maryam. Ala aliposema ma qataluhu wa ma salabuhu, ukienda katika tafsiri Ibn Kathir kata ni tafsiri aya hii, akainukuu moja ya hadithi za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwasimulia ilikuwaje Nabiullahi Isa alayhi salam. Hadithi hiyo katika Ibn Kathir utaikuta imepokewa na Sa'id ibn Jubair radhiyallahu anhu an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Inasimuliwa hadithi na Sa'id bin Jubairi na yeye akiwa ameipokea kwa Ibn Abbas, Allah amuiradhi Ibn Abbas pamoja na babake. Qala, anasema, sikiza Mtume sasa alivyoanza kusimulia ilikuwaje huyu Nabiullahi Isa alayhi salam wakati Allah anataka kumuondoa hapa duniani. Stori hiyo wao hawana hawa, lakini walikuwa nayo, lakini kwa sababu wamekichafua kitabu chao yakaingizwa mengi ya uongo. Hata leo tu ukienda ukauliza andiko la leo kinachozuia nyinyi kula nyama ni kitu gani, na leo pasichinjwe ni nini? Hakuna andiko, wao wenyewe wanakitalifiana. Nazuia tu leo watu wasile nyama, andiko liko wapi? Siku zote ndugu zangu katika imani, dini imekuja kwa maandiko. Kama sisi chochote katika dini lazima liwepo katika andiko, kitabu cha Allah au sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anayesimulia Ibn Abbas anasema, lamma arada Allahu an yarfa Isa ila samai, wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kumpandisha Nabiullahi Isa alayhi salam mbinguni, anamuondoa sasa kwa vitimbi vya watu wake. Ala si kwamba alishindwa, atakaa hapa hapa na atafanya hapa hapa, lakini ni mipangilio ya Allah. Mbona aliamua kumweka Nabiullahi Nuhu alayhi salam miaka 1000 kasoro 50, anawalingania watu wake, na walikuwa ni watu wa ovu, ni watu wa babe. Nabiullahi Nuhu kulingania kwake hakufikisha hata watu 100, watu 80 na kidogo, miaka 950. Lakini Nabiullahi Isa miaka 40, watu wakamletea vitimbi. Ala akafanya mazingira tu asema amuondoe, lakini hilo nalo lina hekima. Nabiullahi Musa, Firauni alikuwa na uwezo kila kitu, alipomfuata anakwenda kumuua, ala akaenda akammaliza yeye Firauni baharini, Musa akabaki. Lakini Allah, hili ni katika mipangilio na kutuonesha ya kwamba nyinyi mnayepewa dini mnaipokeaje. Kwa hiyo Mtume anasema alipotaka Allah subhanahu wa ta'ala kumpandisha Nabiullahi Isa alayhi salam kwenda mbinguni, kharaja ala ashabihi, aliwatokea masahaba zake, kwa jina wao walikuwa wanaitwa hawariyun, sisi wa kwetu wanaitwa ashabi, na vile vile Mtume akasema aliwatokea masahaba zake, lakini kwenye Qur'ani wanaitwa hawariyun. Walikuwa wana nyumba maalum wanakutana nayo. Mtume anasema wa fil baiti 12 rajulan min alhawariyina, katika wale hawariyina ambao ndio wale wafuasi wa karibu, masahaba wake wakubwa walikuwa 12 hapo siku hiyo. Faqala Nabiyullahi Isa ameshaletewa wahai, siku yako leo unatakiwa hapa uondoke. Leo wale jamaa mpanga vitimbi vya kuja kukuua. Ala angeweza kumfanyia hijra ahame pale. Hata siku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipotaka kuuawa, mtume wetu si akupelekwa mbinguni, ala akamwambia leo usiku ndio utakaoondoka. Jamaa amejipanga kuja kumuua, mtume akamwambia atafanya hijra. Mtume alifanya hijra akaondoka, anahamia Madina. Nabiullahi Isa siku yake ilipofika wanataka kumuua, Allah akamletea wahai ya kwamba leo wanataka kukuua, lakini leo ndio siku na mimi nitakufanyaje? Nitakuchukua. Lakini kazi utakayofanya unafanya kazi hii moja mbili tatu. Katika hizo kazi Nabiullahi Isa alipowatokea wale watu wake katika nyumba wanayekutana, faqala, akawaambia inna minkum man yakfuru bi 12 marra ba'da an amana bi, akasema nimewatokezea, nina ujumbe nitawapa, lakini katika nyinyi hapa wako watakaotoka kuwa ni makafiri wa kunikufuru mimi, watakufa na ukafiri baada ya kwamba mmeniamini. Sasa wanasema sisi ni watu wa karibu, alafu Nabiullahi nabii wa Allah anatuambia hivi. Kala akawaambia, tena wa kwanza alianza kuwaambia, akawaambia ayyukum yulqa alayhi shabahi fayuqtalu makani wa yakuna ma'i fi darajati, nani katika nyinyi hapa Sasa hivi anakubali atachukua sura yangu na kisha atauawa, na baada ya kuuawa kwake atakuwa na mimi daraja moja katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqama shabun min ahdathihim sinna, katika watu wazima waliokuwepo palikuwa pana kijana bado bado hivi, akanyanyuka kijana mmoja, hakuna na wapili aliyenyanyuka katika watu wazima, ahdathu sinna, kijana bado kabisa, kanyanyuka akasema mimi. Faqala lahu ijlis. Nabii Isa alipomtizama akamwambia, ah, kaa kijana, we bado katika dunia unahitajika sana, nguvu kazi hivi na vile, we kaa bwana. Fasala maratan thania, akauliza mara ya pili, nani katika nyinyi atakayechukua sura yangu na atauawa sehemu yangu, atakuwa na mimi katika daraja ya peponi? Hakuna watu wote hivi. Kijana yule akanyanyuka akaambia, ana ya Rasulullah, mimi ewe mjumbe wa Allah. Faqala lahu ijlis. Mara ya pili akamwambia kijana kaa. Akauliza mara ya tatu, hakuna aliyejitokeza. Kijana alivyojitokeza akafakala akasema, huwa anta dhaka, yule yule jamani, huyu huyu ndiye anayetaka. Faulqiya shabahi Isa, pale pale Allah subhanahu wa ta'ala alichofanya maajabu yake, akabandikwa sura ya Nabiullahi Isa, watu wakimtizama sura yule yule kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, warufia Isa min rauzanatin fil baitin ila samaa. Pale pale akawaaga jamaa zake, akanyanyuliwa Nabiullahi Isa. Kulikuwa kuna upenyo katika dari ya nyumba, wakamuona huyo anaondoka Nabiullahi Isa alayhi salam, hawajakaa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wajaa talabu min alyahud, ghafla mlango unagongwa, shughuli imesha, mlango saa ile ile unagongwa, wanajua tayari yuko ndani na kikao chake. Angalia Allah anavyofanya katika maajabu yake. Ndipo hapa Allah katika aya niliyoanza nayo na ndio hutuba yangu ya leo, tukae kujua ya kwamba story ya Nabiullahi Isa alayhi salam ikoje sisi na Qur'an. Wa fi qawlihim, na katika kauli yao, inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulullah. Allah anasema hakika hao wanaosema mimi nimeichukua roho ya Nabiullahi Isa alayhi salam, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Hao wanaosema ya kwamba mimi nimeshaifisha roho ya Nabiullahi Isa, hawakumuua, walakin shubbiha lahum, walipewa mfananizo tu. Yule mtu anauawa shahidi pale. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wajaa talabu min alyahudi, wakaja wale watafutaji, katika watafutaji walivyoingia tu, fa akhadhu shabaha faqataluhu, wakamchukua yule bwana, yuko wapi? Huyo hapa, huyo. Wanamchukua wanaenda naye, wanaburuta, wanaenda kule, huyu ndio aliyekwenda kumuua. Thumma salabuhu, kisha wakamsulubu. Fakafara bihi ba'duhum sinatay ashara maratan, kama alivyowaambia Nabii Isa, nyinyi wenyewe mtakataana hapo. Wakamkufuru na kukataa. Huyu alikuwa nani huyu? Alikuwa mtu kweli huyu? Hapana. Huyu alikuwa mchawi? Hapana. Huyu Mungu huyu alikuja kimadizaini hapa mjini hapa. Wangesema mtoto wa Mungu hivi. Hivi ndivyo ilivyokuwa kupandishwa kwa Nabiullahi Isa. Sehemu ya pili tunamalizia kisa chetu cha Nabiullahi Isa alayhi salam. Hakuuawa na wala hii siku leo inaifanya huzuni, si ni kweli katika Qur'ani, bali walipewa shaba na kukatengenezwa story na filamu, anaonekana yule na akazikwa pale, na watu wanaonyesha, na leo zitaonyeshwa na watu wanaenda kuangalia, ati kaburi imepasuka, nguo zimebaki pale, ameondoka, yuko wapi? Wazee ndio kaja kapandishwa, eti kakaa kaburini na kaburi kapasuka hivi na vile. Zote hizo ni kuhtalifiana wao na ni urongo, na yule bwana alikufa pale na watu wakamchukua wakamzika. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Allah subhanahu wa ta'ala anatuasa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwe katika ukweli na kufahamu yaliyokuwa ya ukweli na kuyasema yale yaliyokuwa ya ukweli. Yuslih lakum a'malakum, Allah atawatengenezea mambo yenu. Dini hii, ili uwe katika msimamo na uwe na dini, tuisome dini yetu. Tuna muda sana wa kuitafuta dunia, wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, lakini dunia hii haikuwa ila ni nyumba inayodanganya. Hujakataza kutafuta riziki yako, unaruhusiwa hivyo, lakini kwanza umeletwa kwa sababu gani? Kwa ajili ya kumwabudu Allah. Maisha ni mafupi, na siku moja utaondoka na utakwenda, unatakiwa uende na dini, imani thabit. Nabiullahi Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea na ile riwaya ya kutusimulia, amekushapandishwa. Sasa anasema hawa watu watakufuru, watabaki ni wachache. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anayesimulia Ibn Abbas anasema waftaraku thalatha firaq, wale wale waliyekuweko pale hawariyuna, wale masahaba zake wale wakagawanyika makundi matatu. Faqalat firqatun kana Allahu fina ma shaa thumma sa'ida ila samaa. Angalia, kundi moja likasema, hapa duniani kumbe tulikuwa na Mungu, hatukuwa naye makini, alikuja tu hapa na kisha akaondoka. Tulikuwa na Mungu. Kundi la kwanza likasema Nabii Isa alikuwa ni Mungu, kana Allahu fina, alikuwepo kwetu sisi Mungu, mashaa, amekaa muda aliyotaka, thumma saida ila samaa. Mtaona siku hizi magari yameandikwa mengine mengi, watu wanaandika Yesu ndiyo Mungu mkuu. Utaona kuna kanisa zimeandikwa namna hiyo, majumba ya maibada mbalimbali, tofauti na haya siku hizi, yale ya siku nyingi yale na Katoliki na Lutheran hutayaona, lakini kuna vimadhehebu vimeweka Yesu ndiye Mungu mkuu. Ndio wako katika itikadi hii. Yesu atakuwa ni Mungu, akaja duniani, akaja akateseka, akazaliwa akakaa katika tumbo la mama, akazaliwa katika njia tunazozaliwa sisi. Tunajua tunazaliwa katika njia gani. Wakalat firqatun, kundi la pili likasema kana fina ibnullah. Kundi la pili likasema tulikuwa na mtoto wa Mungu bwana, mashaa, amekaa hapa jinsi alivyotaka, thumma rafa'ahu Allahu ilaihi, Mungu kamleta kisha kamponesha, akamchukua akaondoka. Hapo ndio makundi ambayo tunayaona pia yako mengi, yamegawanyika, yako katika majumba na mahekalu mbalimbali, na yote kila yanavyokwenda Allah anatuambia katika Qur'an, tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Hayo masinagogi mnayaona mengi hayo, mnawahesabu wako pamoja, lakini nyoyo zao ziko tofauti. Wanayemwita Yesu ni Mungu, wanayemwita Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa Nabiullahi Isa alivyokuja, alivyoondoka, waliyemwita Mungu, waliyemwita mwana wa Mungu, sisi ni sura moja tu, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Allah hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa hiyo kama hakuzaa, hana tawi lililokuja duniani huku. Sisi sote ni makhluqin, sisi sote ni viumbe. Nabii Isa alikuja ni kiumbe kama viumbe wengine. Kuzaliwa kwake na mama bila baba hakuna cha maajabu. Nabiullahi na Adam, baba yetu Adam alipatikana bila baba wala mama. Ala, akapatikana mama yetu Hawa na baba tu, ubavu wa baba yetu Adam, bila ya nani? Bila ya mama. Aina alajab? Hakuna ajabu. Sasa Nabiullahi Isa kupatikana na yeye, Allah subhanahu wa ta'ala yakhluqu ma yasha, Allah anaumba vile anavyotaka. Kwa hiyo Nabiullahi Isa, kundi la tatu sasa, kana fina Abdullahi wa rasulu, pale waliyekuwa na imani thabiti wakasema huyu alikuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na vile vile ni mtume wa Allah, ameishi mashaa Allah alivyotaka, kisha rafaahu Allahu ilaihi. Wa haulai almuslimun, na hawa ndio waliokuwa nao wamefata mwenendo uliokuwa sahihi. Sasa yametokea makundi matatu. Yale makundi matatu yalivyotokea yakakhtalifiana. Haiwezi kuwa Mungu bana. Hawa wanasema ni mtoto wa Mungu na hawa wanaosema ni Waislamu. Wanasema kwa nini? Hawa wakasema huyu ni mwana wa Mungu, hawezi kuwa mwana wa Mungu bana. Sisi tunasema ni Mungu. Wale wengine wakasema hapana, huko kote mmekwenda mbali. Sio Mungu wala sio mwana wa Mungu. Huyu alikuwa ni mja wa Mungu ameletwa, hii ni miujiza ya Mwenyezi Mungu. Hawa wawili wakaungana wakasema, nyinyi vipi nyinyi? Haya maajabu yote bado hamwamini ni Mungu au mwana wa Mungu? Fatadhaharat alkafiratani ala almuslima fakataluha. Yale makundi mawili yaliyosema ni Mungu na ni mwana wa Mungu yakawapiga wale walikuwa na Uislamu uliokuwa sahihi, ambapo ndio akida ilitakiwa iwepo mpaka hivi sasa. Kundi lile lilodai na kuweka katika misimamo sawa kama ya Uislamu, Abdullahi wa rasuluhu wallahu rafa'ahu ilaihi, yule alikuwa mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Allah kampandisha. Walipigwa vita hao na wale yalikuwa makundi mawili, na ndiyo yaliyobaki, na ndiyo Allah aliyosema katika Qur'ani, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithun thalatha. Wamekufuru hao wanaosema Mungu yuko katika utatu mtakatifu, ni makafiri.
Akida yako wewe, kuna watu wanakuja ni itikadi kwamba hawa ni ahlul kitabi, hawa kitabia, hawa bana wanaweza wakachinja tukala. Kaja mkaona kuna wakati fulani tunakuja kuchanganya, kwani wakichinja kuna ubaya gani? Alaka wasema wamekufuru, na wakati wanapochinja hivi mnadhani wanasema wanachinja kwa nani? Kama wamemuita ni Mungu, anachinja kwa jina la nani? Angalia, tunakwenda kwenye vikao vya pamoja, tuombeeni chakula. Tukishaomba itaomba yeye Baba yuko mbinguni umetubariki, lakini mwisho kwa jina la Yesu. Chakula hiki na kila Qur'ani inakufundisha, sisi Uislamu unakufundisha unapotaka kula bismillah, kwa jina la Allah. Allah ndio ameanza kuleta mvua, ala akaimeza mbegu ikamea hii. Unapokula lazima ule kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hata akichinja atachinja kwa jina gani? Allah kawaishaita ni makafiri, ahlul kitabi hao sisi tunaweza kuwaoa. Sisi tuko wengine humu ndani, lakini tuna wake kile kinasara. Tunaambiwa tunaruhusiwa kuwaoa ahlul kitabi, ndio. Ahlul kitabi yupi? Hawa hapa Mtume sasa anasema walipigwa vita, Uislamu ukafutika wakati ule mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala, hata ba'atha Allahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, Uislamu ukaja ukarudi na kuanza kuufundisha tena Uislamu upya, kuondoa hizi itikadi hizi. Tunapokuja kuambiwa idi hizi hazituhusu sisi, haturuhusiwi sisi kushiriki kwa jambo lingine lolote, tunaona Waislamu hawana upendo hawa, ujirani gani huu? Mashia wanakaa kupambana kila siku hivi. Kama mna TV ya kwa angalieni, sisi tunatakiwa umoja. Wakituita sisi tunaweza kuwaita tukafuturu nao, na sisi tunaweza wakatuita tukaenda kufuturu nao. Uislamu unaturuhusu? Ndio. Chakula cha ahlul kitabi ni halali. Allah akasema kwenye Qur'ani, ahlul kitabi gani? Hadithi hii rawahu an-Nasai an Abi Quraib wa kadha dhakarahu ghayru wahid min as-salaf, kathiru min as-salaf hadathu hadha al-hadith. Kwa ndugu zangu katika imani, hii siku na stori ya Nabillahi Isa alayhi salam, Qur'ani na kuweka katika mstari ulionyooka. Alinyanyuliwa kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alipazwa. Na ndio maana akida yetu sisi, aliondoka siku ile akaacha pale, Allah amemweka ni mtihani kwao hao manaswara. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Waqalat alyahuda Uzairu ibn Allah, Mayahudi walisema Uzairi ni mwana wa Mungu. Waqalat an-nasara Isa ibn Allah, na manasara nao wakasemaje? Isa mwana wa Maryam ni nani? Mtoto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wote hao wamekufuru. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja alipewa neno moja katika Qur'an. Qur'an inasoma, inasomeka, Mtume akiwasomea anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'un bainana wa bainakum, nyie ahlul kitabi tokeni huko mliko mmepotea, njooni sasa niwafundishe neno lililokuwa sawa kwenye kitabu changu na vitabu ambavyo vilikuja na maneno sahihi. Mungu anamwambia Allah subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul Muhammad, waambie hao ahlul kitabi, ta'alu, njooni huku niwafunze dini ni ipi. Ndio hii tunayefundishana. Hakuna haja ya kwenda kuangalia, watu watatoka kwenda kuangalia filamu za uongo. Yesu aliteswa. Hata kijana anaamka asubuhi, baba, nimeenda kuangalia jana, ulikuwa wapi kwenye mkesha? Nilikuwa naangalia Yesu kateswa sana na wale babana. Filamu za kuchonga hizo, na watu wanaziingiza katika akida, na kesho mnakaa, watu wanakaa kupongezana, kuna sherehe, kuna hivi na vile. Kuna sherehe kwa nini? Kama alitaka kuoa Nabiullahi Isa alayhi salam, ni masikitiko mpaka siku ya mwisho kunawekwa sherehe tena. Tukaigizwa Waislamu wengi, na sisi hizi mpaka mtu akifa tunakaa tunasahau siku moja mbili tatu, tunafanya sherehe kubwa na mbuzi ngapi na ng'ombe nyingi. Ndugu zangu katika imani, Allah alimpaza Nabiullahi Isa alayhi salam kwa hikma yake na aliacha dini, lakini Allah alimuweka kiporo. Sayanzilu Isa alayhi salam. Qur'an inatufundisha Nabiullahi Isa alayhi salam atakuja kurudi na atashuka kutoka mbinguni huko aliko, anakuja kumalizia umri wake, na akirudi atakuja kuifundisha dini katika manhaji aliyokuwa naye Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kufundisha Uislamu uliokuwa umenyoka. Taqaddama anna Isa alayhi salam rafa'ahu Allah azza wa jalla ilayhi lamma jaahu alyahudu liyaktuluhu, kama tulivyoona alipazwa Nabiullahi Isa walipokuja Mayahudi kwa kutaka kumuua, kama tulivyoziona katika hadithi. Sayanzilu fi akhiri zaman, akida ya Kiislam, itikadi ya Kiislam, atashuka katika akhiru zaman, zama za mwisho mwisho, baada ya kuja Masihi Dajjali. Masihi Dajjali historia yake naye ni ndefu, Ishaipita miaka kadhaa huko nyuma, lakini kuna wakati, lakini Nabii Isa atakuja kurudi. Wanuzuluhu min alamati saa, kuja kurudi sasa, wakati huo atakaporudi ndio dalili kubwa ya kiyama kimeshakaribia. Aliondoka, akija akirudi, anakuja kusafisha njia na kuweka dini katika sehemu sawa, na kisha ndiyo dalili na alama ya kwamba kiyama kimekaribia. Qur'ani inasema, Allah anatusomesha, qala Allahu Ta'ala, wa innahu la ilmun lisaa, jueni atakaporudi Nabiullahi Isa alayhi salam, jueni saa hiyo ndio kiyama hicho kinakuja. Fala tamtarunna biha, enyi Waislamu nyinyi msione habari hii ni katika habari za urongo. Hii ni Qur'ani. Fala tamtarunna biha wattabi'uni hadha siratun mustaqim. Allah akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wasomee maneno haya, ambapo aya hii inapatikana katika surati Zukhruf. Waambie Muhammad wakufate na kuiamini stori hii kwamba atarudi Nabiullahi Isa, na fala tamtarunna biha, hadithi hii ya Nabiullahi Isa watu wasioneni urongo. Mtume anaambiwa waambie wattabi'uni hadha siratun mustaqim, nifuateni mimi mtume wenu, na hii ndio njia iliyonyooka. Nabiullahi Isa atarudi katika akhiru zama. Atakapokuja, kwa kumalizia hutuba yangu katika hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu, Mtume anasema wallahi, na apa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi huwa ninasema mtume wetu ni mkweli, mtume wetu aliaminiwa. Hata walipotaka kumuua bado walikuwa wanamuua na akiwa na amana zao ndani. Walikuwa wanasema mtume amekuja na dini gani ila anatukoroga sisi na dini ya babu zetu, anatukataza kuabudu masanamu yetu, anatukataza hivi na hivi, lakini bado walikuwa wanamuita as-sadiqul amin. Wameweka mali zao nyingi wamemwachia. Lakini mtume anatusimulia sie Waislamu, sisi tunayemwamini, alafu anazungumza tena anaapa. Ukiona mtume anazungumza na huku anaapa, habari hiyo ichukulie ukubwa wake ni ukubwa wa namna gani. Mtume siku hiyo anawaambia wallahi, na apa, la yanzilanna ibna Maryama, atakuja kushuka mwana wa Mariamu, hakaman adila, yeye akija ndo atakuwa hakimu mkuu, kiongozi mwadilifu. Fala yaksiranna saliba, atakuja kuyavunjavunja misalaba haya yaliyosema yeye alisulubiwa. Vita yake ya kwanza atakwenda kuvunja hiyo misalaba. Nani alifanywa hapa hivi? Kwa nini mmeweka? Yaani vita yake kubwa Nabiullahi Isa atakaporudi ataanza kuvunja hiyo wanayesema alitundikwa pale katika msalaba. Yaani akifika jeshi lake litakapompokea na wale Waislamu, kazi ya kwanza akianza kupita ni kutafuta msalaba iko wapi. Jihadi yake kubwa itakuja ya kwanza ni hiyo. Wala yaktulanna alkhinzira, na ataua maguruwe yote yanakaa kufugwa. Hakuruhusu kufuga nguruwe, lakini angalieni leo makanisa makubwa na yana mazizi ya nguruwe. Teremka hapa kwetu, nenda Burka hapo, ingia njia ya Mawala, nenda hivi, kuna nuka nguruwe hivi na hivi. Kanisa kubwa duniani. Nabiullahi Isa alikuja akaamrisha hiyo, vitabu vimekataza, lakini leo linakuwaje leo kama ni kiongozi za kuongoza? Lakini masuala ya kiimani, tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala sana sana, Allah akatuteremshia sisi hizi sala tano. Katika sala tano sura moja haiachwi katika sala tano hizi. Sala tano zina rakaa 17 ukizijumlisha tangia alfajiri, adhuhuri, kuna rakaa 17. Sura moja kubwa sana, Suratul Fatiha, lazima usome katika kila rakaa. Katika kila rakaa lazima uisome Suratul Fatiha. Kuna aya ya Allah inasema ihdina sirata almustaqim, Allah tuongoze njia iliyonyooka. Allah ametuumba akatuletea maombi ya kumuomba yeye, sio sisi tutengeneze maombi. Yeye Allah akatuonesha mniombe hivi. Hakuna ujanja mtu kuongoka, ila lazima tutake msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man hitada falinafsihi wa man dhalla fa alaiha, yule atakayeongoka na akajitahidi na kusoma, huo mwongozo ni kwa ajili ya manufaa yake kesho atakapoondoka katika dunia hii. Na yule anayejiacha akapotea, anajipoteza mwenyewe huyo, na mwishilio wake ni mwishilio mbaya. Ndugu zangu katika imani, Allah tujalie tuwe ni wenye kusikia maneno wakafata yaliyekuwa mazuri yake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidun minhum Abu Bakr Wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyat ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimati alahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahdina bihudaka wa ardina biridaka wa wafiqna ila alkhair ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in wa aqimis salah.